Nipo na moja ya mfanyabiashara lakini ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Atueleze tu hali ya hewa anaiona, lakini mwitikio wa watu hivi sasa kutokana na hali ya hewa binafsi na maendeleo ya biashara kwa mkoa huu toka amefika mpaka hivi sasa. Kiongozi, habari yako?
Safi ndugu yangu, kwema?
Uko vizuri?
Niko vizuri baba.
E bana, umechangamka kama vile umekunywa supu. Umekunywa supu ya nini?
Nimekunywa supu na niu ya samaki.
Supu ya samaki. Haikuwa na mchanganyo wa ndizi?
Ilikuwepo viazi, batata, ndizi kama kawaida unawekewa.
Kwa sasa hivi uko vizuri kabisa.
Niko vizuri, nimeshiba.
E bana, tuambie toka umefika mkoa huu wa Kagera Bukoba hapa katika dimba la Kaitaba, hali ya kibiashara, mwitikio wa watu upoje?
Mwitikio ndio inavyokuwaga siku zote vile vile. Kwa sababu gani mwitikio? Mechi haijaitangaza hata Kagera yenyewe kiufupi, yani ile kuipa promo, lakini watu wanajua kama Simba anacheza. Kwa hiyo wameitangaza Simba kuja wao wenyewe. Kwa hiyo changamoto inakuja hapa mvua tuseme, lakini watakuja watu, naamini watu watakuja.
Watakuja majira ambayo mvua itakuwa imetulia kidogo.
Kikata naweza kashakata hapa saa 9 9 saa 8 hapa itakuwa imekata, imekuwa hali shwari.
Tukirudi kwa upande wa timu yako Simba Sports Club, anakwenda kucheza na Kagera Sugar. Unaitizama ni mechi yenye ugumu kiasi gani?
Mechi itakuwa ngumu, sio rahisi, lakini namuomba Mwenyezi Mungu tupate pointi 3, itakuwa muhimu kwa sababu tunapambana. Tunataka mechi ya kanda ya Ziwa yote tutoke na pointi 9. Yaani itakuwa vizuri sana.
Simba amekuwa ana historia mbovu pindi anapokutana na Kaitaba. Mchezo wa mwisho aliocheza hapa katika dimba hili la Kaitaba hapa ugenini, aliondoka kwa kipigo cha bao moja na alama tatu alizibakisha hapa.
Sasa
Unatarajia mechi ya namna gani kikosi kikiwa chini ya kocha Juma Mgunda?
mechi itakuwa nzuri vile vile. Alafu watarajie sasa hivi washabiki wote hata kwa wanaokuwa huko mikoani pande zingine zote wanakuja hapa Mwanza wapi waje kwa wingi. Yaani pointi 3 muhimu hapo. Utakuja kuniambia ndugu mtangazaji, yaani wanakaa Kagera. Yaani ndio tunavunja mwiko kama ile tuliwapiga 3 tumevunja mwiko. Sasa hivi tutawakomesha, tutapiga 3-3.
Mwendo wa 3-3.
Mwendo wa 3-3 tutapiga 3, akizidizana tutapiga 5 kama wenzao. Kwa hiyo tumejipanga mwaka huu Simba. Yaani utakuja kuniambia ndugu mwandishi, yaani washabiki wajitokeze kwa wingi kushangilia klabu yao, kuipa support Simba Sports Club, pointi 3 muhimu.
Haya maneno ni kama vile mashabiki mnaambizana. Wa kwanza nimeongea akisema watakula tatu, akikaa vibaya nakula tano. Kwa sasa hivi Simba bado nakula tano.
Yaani formula sasa hivi Simba imebadilika, sio mpira ule. Yaani sio timu yoyote tu. Yaani hata akikutana na mpinzani wetu tuseme Yanga ajiangalie vizuri, anakula nyingi nyingi. Yaani sasa hivi tushabadilisha mfumo, tunakuja na mfumo wa magoli mengi.
Binafsi ukiniuliza swali la kutofautisha msimu na uliopita, naweza nikasema mbio za kupanda na kushuka kwa nafasi ya kwanza ni kubwa kuliko za msimu ulioisha. Unaona nafasi ya Simba kukaa kileleni?
Mimi naona so kakeleleni tu. Hii mzunguko wa pili waangalie vizuri hadi kuchukua ubingwa.
Zilikuwa tofauti za alama 7. Alama 7 mkazipunguza kwa Geita zikabaki alama 4, lakini tena jana zimerudi alama 7.
Zinapunguza tena. Kwa leo game ya leo tunamtandika mtu hapo Kagera, ni leo anatulia.
Zinapunguzwa.
Tunamtandika tunapunguza tena.
Kipi ambacho kinakupa hali ya kujiamini kusema kwamba Simba msimu huu lazima atoe kombe?
Simba imejipanga mwaka huu ndugu yangu, najiamini kutokana na Simba yenyewe imejipanga, afu tushajua tunakosea wapi au vipi? Sisi tunacheza game zetu au vipi? Wenzetu wanacheza hadi na game zetu. Kwa hiyo tushajua chanzo kipi au vipi? Ndio maana tunapambana kwetu. Kwa hiyo tuko serious. Ndio maana tushajua, ndio maana kwamba hivi tunashinda. Na utakuja kuniambia ndugu mwandishi, hadi tunafunga huyo bila tabu.
Mchezaji anayeimbwa zaidi kwenye kikosi cha Simba Sports Club zaidi ni General Moses Phiri. Ana tofauti ya mabao 3 na Fiston Kalala Mayele.
Sawa sawa.
Unaiona na yeye pia mbio zake zinaweza kumfikisha yeye kutwaa?
Anaweza kama mfungaji mzuri sana kwa sababu hata Mayele mwenyewe hata tukiangalia vizuri Mayele naye mchezaji mzuri au vipi? Na mfungaji mzuri, hata washabiki au hata kama mwenyewe mshabiki wa Simba naiona kabisa, kwa sababu mtu anayejua kufunga mpe sifa yake, anafunga vizuri au vipi? Ila Phiri ajitahidi, kiufupi atafunga mfungaji, lakini ajitahidi na hata
Phiri anapaswa kujitahidi.
Kwa sababu huyo mtu analoshindana naye unamuona mwenyewe mtu naye au vipi? Kwa hiyo ajitahidi.
Unafikiri ugumu na urahisi wa Phiri unaweza ukawa uko wapi hasa kutafuta mbio hizo za mabao?
Viungo wake kumpatia pasi za upendo ndio hivyo. Kwani simuona hata yeye mwenyewe Mayele anafunga pasi nyepesi, watu wanafunga, sio mpaka ufunge wewe. Kuna zingine Ukibanwa mchezaji au kama kiungo umebanwa, unatakiwa umfungulie, unamkunjulia. Kama hujamkunjulia mechi watakaonekana yeye ushinde, basi ndio unakuwa unamfelisha yeye Phiri. Lakini Phiri mchezaji mzuri sana, yani kumwekea tu artisti anafunga, yani mfungaji mzuri, yani forward yoyote ukimwekea pasi nzuri anafunga na anakuwa mfungaji bora.
Eneo lipi unafikiri Simba katika dirisha hili dogo la usajili wanapaswa kulizingatia zaidi kuliko maeneo mengine?
Forward, kuongeza forward, umeona forward kwa sababu ukimkaba, yani ukiongeza forward unapata wapinzani vipi? Akili nyingi nyingi, tumkabe yupi au vipi? Alafu na nyingine tuseme pale kiungo kuongeza tena, kwa sababu Chama yule anacheza namba 10, kiungo tuongeze kwa sababu viungo wetu tunajua namba 6, namba 8, yani hatuna permanent, unajua kabisa. Mara huyu akipata pancha huyu viungo kinaharibika.
Kwa hiyo eneo la Mzamiru, Sadio linatakiwa pia ni
Waongeze wawili wawili. Viungo namba 6, umeona namba 8 waongeze. Yaani wenyewe wachezaji wanakuwa wanapata changamoto vipi? Anaona mimi hapa nikibugi mechi hii, nitakosa namba mechi ya pili. Mgunda ananika benchi anacheza na yani ana perform vizuri wachezaji. Yaani kila namba ni kwa wachezaji wale wawili kila mtu atafuta namba, ana perform vizuri. Kila mchezaji anatafuta namba, kwa hiyo ukimpa nafasi anatumia vizuri. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto.
Mabao mawili umesema leo yatapachikwa na Jenerali Moses Phiri.
Anashinda bila wasi. Phiri huyo utamuona leo mbaya. Anatafuta goli zake mbili leo anashinda.
Umezungumza kuna matatu au matano yaliyosalia atafungwa na nani na nani?
Yaani hayo matano mwenyewe nakwambiaje? Huyo Phiri mwenyewe muangalie vizuri, anaweza akapiga tactic leo. Afuata akashangaza dunia, akasema oh mchongo achelewage wa Tanzania. Oh mchongo Phiri yenyewe anaweza akapiga trick leo, unaweza ukashangaa.
Leo hapa Phiri anaweza akapiga.
Anaweza akapiga trick sasa mechi simuona wewe.
Kwa mashabiki wa Simba wajipange kushangilia.
Wajipange kushangilia, sio kushangilia. Wapange kabisa kanda ya Ziwa pointi 9. Tumejipanga.
Hiyo lazima.
Hiyo lazima.
Bana, neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Neno langu kwa mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi. Huu mvua wa kipindi kichache tu hadi saa 9 hivi takuwa ile kupo shwari. Yaani kwa hiyo hata wanaokaa huko vijijini wajitokeze, wasikate tamaa, waseme mvua nini. Mechi pointi 3 tunachukua, waje kwa wingi kuipa support timu Na mpira chini wa Mgunda.
ya soka. Boli itatembea.
Boli inatembea bila wasi.
Shukrani sana.
Pamoja ndugu yangu.
Poa.